Habari, kwa majina naitwa Happiness Kemilembe Deusdedit, ni mwanafunzi wa chuo cha Sokoine cha kilimo, nasoma shahada ya uhifadhi wa wanyamapori. Sisi kama wanafunzi tumekuwa au kama wadau wengine wa mazingira tumekuwa tukishiriki katika shughuli mbalimbali za kutunza mazingira ikiwemo kupanda miti na kumwagilia, ambapo tumeshiriki kupanda miti katika maeneo mbalimbali tukishirikiana na taasisi mbalimbali. Wengine tumeshiriki kamilifu, tumepanda miti mingi na tumeimwagilia maji, ambapo kipindi tunapanda miti ilikuwa ni kipindi cha ukame, mvua zikuwepo, lakini tulichota maji pale katika bwawa la miti tukawa tumezimwagilizia zile miti, ambapo kwa sasa hivi zile miti zimeendelea kukua na zimestawi vizuri kulingana na mvua zilizonyesha hivi karibuni. Tunapanda miti kwa sababu inatusaidia. Kwanza kabisa miti ni chanzo cha oxygen, kwa hiyo inatupatia oxygen, lakini pia miti ni chanzo cha mvua. Tukishapanda miti baadaye itakuwa ni chanzo cha mvua, miti ikishakuwa vizuri ikastawi vizuri. Lakini pia miti ni mazingira au ni makazi ya wanyama, labda ndege na viumbe wengine wadogo wadogo wanapata makazi kupitia miti. Kwa hiyo miti ina umuhimu sana na inatunza mazingira yetu. Pia miti inasaidia kuepuka mmomonyoko wa ardhi. Kwa hiyo unakuta ardhi inakuwa vizuri kulingana na miti tunayokuwa tunaipanda. Kwa hiyo mimi ninachoshauri wananchi wenzangu tushiriki katika kupanda miti kwa sababu miti inasaidia kupendezesha mazingira, lakini pia inatusaidia sisi kama binadamu. Na kwamba mazingira kama hatujapanda miti kuna kuwepo na changamoto mbalimbali ambao kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi unakuta wanawake ndio wanaathirika sana. Kwa mfano watu wasipopanda miti, mvua hazinyeshi, unakuta wanawake wanakosa maji kwa ajili ya kupikia nyumbani, kufua na kufanya shughuli nyingine. Kwa hiyo unakuta upande wa wanawake wanakuwa affected sana kuliko hata watu wengine. Kwa hiyo mimi ambacho nashauri tujitahidi kupanda miti na kutunza mazingira kwa sababu miti ni chanzo cha maji na tunajua maji ndio kama ni, yani maji ni uhai. Kwa hiyo maji yana kazi kubwa na yanahitajika. Na pia kutunza mazingira ni muhimu na ni jukumu letu sote. Kwa hiyo tushirikiane katika kutunza mazingira.